Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Kama unakumbuka vizuri bwana, siku kadhaa zilizopita hapa kulikuwa kuna Jay Melody aliruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwapa nafasi mashabiki zake waweze kumuuliza maswali. Umeona? Jay Melody aliulizwa maswali mengi sana na akayajibu almost yote. Na sasa hivi bwana ni kwamba kuna kitu ambacho Jay Melody alikizungumza katika ile nafasi, katika kipindi ambapo alivyowapa nafasi mashabiki zake wamuulize maswali afu akawa anajibu. Mashabiki walimuuliza kwamba yeye ni ngoma gani ambayo anaikubali zaidi, ambapo Jay Melody akasema kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 ngoma ambayo yeye anaikubali zaidi ni nyimbo ya Huu Mwaka ambayo ameimba DAYO. Umeona, hiyo ndio favorite song kwa upande wake yeye Jay Melody, ambayo ni Huu Mwaka, ambayo ni nyimbo ya DAYO. Sasa leo bwana DAYO ameruka live na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story amewapatia nafasi mashabiki zake pia wamuulize baadhi ya maswali kuhusiana na career yake ya mziki kwa ujumla, ambapo moja kwa moja DAYO bwana alikuwa anajibu kila swali ambalo anaulizwa na mashabiki zake. Sasa kitu ambacho tumenotice bwana, nitarudi hapo kwa DAYO, lakini nataka nizungumze kuhusiana na msanii wa Konde Gang, msanii ambaye yuko chini ya lebo ya music ya Konde Music Worldwide, IBRAH, ambaye ni ndo msanii pekee ambaye amebaki pale ukiachana na Harmonize ambaye ndo mmiliki wa hiyo lebo. Ni kwamba IBRAH bwana ametoa collab hivi karibuni, na collab ambayo ametoa IBRAH bwana kidogo ni ya kipekee, ambapo tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba IBRAH hatukumbuki kama ameshawahi kutoaga collab before ambayo ikafanya vizuri kama hii hapa ambayo ameifanya, ukiachana na collab ambazo yeye IBRAH amefanya na Harmonize. Umeona, collab nyingi sana za IBRAH ambazo zilifanya vizuri na kupokelewa vizuri na mashabiki ni collab ambazo IBRAH amefanya na Harmonize. Lakini this time around IBRAH ameamua kujiongeza kidogo, amefanya kazi na wasanii wengine kabisa ambao sio Harmonize kutoka sehemu mbalimbali. Kwa mfano, sio kutoka lebo yoyote ile kubwa, bali ni wasanii ambao ni independent artist, na amethubutu kumweka mpaka rapa katika nyimbo yake. Hapa namzungumzia Billnass pamoja na Whozu ambao wamefanya kazi inakwenda kwa jina la Tubariki, moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana na bado iko on trending namba 1 huko YouTube. Sasa IBRAH bwana, kwa hiyo sasa hivi ni kwamba ameanza kufanya kazi na wasanii wenzie tofauti tofauti na sio Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali. Tunakumbuka kwamba nyimbo ikiwa ni collab kutoka kwa IBRAH lazima atakuwa amemshirikisha Harmonize. Nyimbo yoyote ile ambayo ni collab kwa IBRAH lazima Konde utamsikia humo ndani. Lakini this time around ame branch out na kufanya kazi na wasanii wengine. Sasa kutokana na hilo basi mashabiki wakaenda kumuuliza swali DAYO katika Insta story yake pale, kama yeye mwenyewe alivyowapa nafasi mashabiki wamuulize maswali, basi moja kwa moja DAYO bwana akaulizwa swali na mashabiki kwamba vipi hujafikiria kuimba siku moja na IBRAH? Umeona bwana, hilo ndo swali ambalo ameulizwa DAYO kwamba je, hajafikiria siku moja kuimba na IBRAH, ambapo DAYO mwenyewe amekuja akajibu kwamba ananiogopa, alafu kaka pale emoji za kucheka kwamba IBRAH bwana hajaimba na DAYO mpaka leo hii, hawajawahi kufanya kolabo kutokana na kwamba IBRAH kwa mujibu wa DAYO ni kwamba IBRAH anamuogopa, yani IBRAH anamuogopa DAYO. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hitmaker wa Huu Mwaka amezungumza hivyo kwamba IBRAH bwana anamuogopa DAYO, kwa hivyo ndiyo sababu ambayo imetokea mpaka leo hii hawajawahi kushirikiana kufanya kazi yoyote mpaka sasa hivi, jambo ambalo inaonyesha kabisa kwamba mashabiki walikuwa very interested kupata nafasi ya kuwasikiliza, walikuwa wanatamani wapate nafasi ya hawa jamaa wafanye kazi ya pamoja, alafu mashabiki wa enjoy. Lakini kumbe kwa mujibu wa DAYO anakuambia kwamba IBRAH mtoto wa pale Konde Gang ni muoga. Umeona bwana. So hapa kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kuna page hapo ameandika kwamba IBRAH anamuogopa DAYO, alafu watu hapa wakaja wakaweka maoni yao kuhusiana na vitu hivyo ambavyo vimeendelea huko mitandaoni. Kwa mfano, huyu hapa Cox Dawa Yao amesema kwamba na ambavyo IBRAH karithi tabia za Konde, ni peni 2 weeks. Umeona? Wakiwa wanamaanisha kwamba kwa sasa hivi IBRAH bwana amerithi tabia za Harmonize ambaye ni bosi wake. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili hizi kutakuwa na kolabo kati ya IBRAH na DAYO very soon, yani as soon as possible tusubirie kolabo kati ya IBRAH na DAYO. Hiki kitu ambacho amekizungumza DAYO bwana Konde huko atakuwa sasa hivi anamuandama sana IBRAH kwamba bwana mdogo wangu inakuwaje? Unaona kule bwana DAYO anasema kwamba wewe unamuogopa, hii ni fedhea. Bwana hebu tengeneza ngoma iwe kolabo, fanyeni kolabo na umfunike.
Yani huo of course huo ndio utakuwa ujumbe wa Harmonize kwenda kwa IBRAH ili kuleta heshima ya lebo na ya msanii individually, kwamba lazima Harmonize atakuwa anamchochea IBRAH sasa hivi akafanye kazi na DAYO, na humo ndani bwana verse za IBRAH lazima ziwe kali kumfunika DAYO. Kwa hiyo kwa mashabiki naona hii imeisha kuwa official, imekuwa kama battle fulani hivi. Kwa hiyo lazima kutakuwa na project ya hawa watu wawili ya pamoja. Kwa hiyo tusubirie collab kati ya IBRAH na DAYO. Haya, huyu hapa anaitwa Safina TZ amesema kwamba huyu DAYO anajipa ustaa bado mapema sana. Kwa mdogo sasa kwamba bwana sasa DAYO ndo nani kwa IBRAH? Kwa mtu hapa anaitwa Reina Michael amekuja kuandika hivyo kwamba DAYO ndo nani kwa IBRAH. Watu wanaona kwamba DAYO ni msanii mdogo bado kwa IBRAH. Kwa mtu anasema bwana Young Konde kalala au ngoja amke yeye na baba yake uone kama waja kujibu. Jiandaeni sana kwa maana wa jamaa wana memory card kubwa sana ya maneno. Kwa mtu hapa anaitwa Gospel Bongo Habari anasema kwamba bwana, anasema kwamba tayari nzi kaingia kwenye maziwa, ngoja IBRAH sasa amke uone atakachokujibu. Kwa sababu kwamba wote hawa wanataka manzi yangu, ndio maana kuna mtu ameandika hivyo. Kuna jamaa mwingine hapa amekuja ameandika, huyu hapa anaitwa Ian John anasema kwamba bwana da, nashangaa hiti moja inampa huyu jamaa kiburi. Kuna watu wanasema kwamba yani huyu DAYO amepata kiburi mpaka kusema kwamba wenzie waliomtangulia ni wanamuogopa kutokana na hiti moja tu ya huu mwaka. Kwa mdogo sababu bwana ngoma moja tu jamaa anaanza kutamba. Kuna mtu hapa anaitwa Bravo Odette anasema hivyo pia kwamba kuna watu hapa wameanza kumuona kwamba huyu DAYO anakuwa na ego au anakuwa very cocky kwa sababu ya kwamba ametoa ngoma inakwenda kwa jina la huu mwaka, ngoma ambayo imefanya vizuri. Sasa anaanza kuona yeye ni mwamba kiasi kwamba anaanza kusema kwamba wasanii wenzie ambao wamemtangulia wanamuogopa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba ubaya ubwela. Huo ni msemo wa yule mzee wa Yanga yule, anakuambia kwamba anataka Manara asipewe uongozi wowote Yanga, Hersi aondoke katika timu, asiwe rais, mahakama haimtambui kulingana na katiba ya timu. Na leo amehojiwa yule mzee akasema ubaya ubwela, yani ubaya ubayani. Sasa huo umekuwa ni msemo maarufu sana, na hapa tunaona kuna mtu amekuja ameandika kwamba amekuja kucomment hapa ubaya ubwela. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, tunakupa nafasi hii hapa uweke maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kitu alichokisema DAYO ni kweli kwamba IBRAH ni muoga anamuogopa ndio maana hawajafanya collab mpaka leo, au unahisi kwamba DAYO bwana ni mwamba anajimwamba fai tu baada ya kupata hit song moja ambayo imeenda kibongo bongo hapa, au unahisi kwamba hii ni trick ambayo DAYO ameamua kuitumia kama kiki kwa ajili pia ya kufanya mambo yake yaende, au unahisi kwamba DAYO bwana anataka kufanya collab na IBRAH ndio maana amefanya hivyo makusudi kama vile kumchallenge? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.